Kumteua Mkurugenzi wa Mashtaka ya Umma limeapishwa rasmi hii leo na Rais William Ruto. Jopo hilo la wanakamati saba litasimamia uteuzi wa mkurugenzi wa mashtaka ya umma atakayechukua wadhifa wa aliyekuwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji ambaye sasa ni mkuu wa idara ya ujasusi nchini. Hebu tupate kilichojiri.
Jopo hilo la uteuzi lililochapishwa katika gazeti maalum la serikali tarehe 21 mwezi Juni chini ya sheria ya ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma mwaka wa 2013 linatarajiwa kupendekeza majina ya watakaoteuliwa kwa Rais William Ruto kuchukua wadhifa uliowachwa wazi na aliyekuwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji.
This morning to preside over the inauguration of this important selection panel appointed by His Excellency the President for the selection of nominees for appointment as Director of Public Prosecutions. The President, in exercise of powers conferred to him by Section 8(1) of the Office of the Director of Public Prosecutions Act 2013, through Gazette Notice number 8221 of 21st June.
Akizungumza wakati wa kuapishwa kwa wanajopo hao, mwenyekiti wa tume ya utumishi wa umma Anthony Muchiri aliwataka wanajopo hao kuhakikisha wamemteua mtu ambaye atatenda haki na kuhifadhi imani ya umma pamoja na uadilifu wa kikazi anapochukua hatamu ya ofisi hiyo.
An independent office such as the Office of the Director of Public Prosecution carries immense powers and responsibilities. Hence, the holder of such an office needs to be selected meticulously. Members of the selection panel, in your search for suitable nominees, the Constitution and the law obligates you to undertake your assignments with dedication, zeal, integrity, and fairness, while observing all applicable legal requirements.
Miongoni mwa wanajopo hao ni katibu mkuu wa shirika la vyama vya wanabiashara Francis Atwoli, mwenyekiti wa tume ya kutetea haki za kibinadamu Roseline Odede, mkurugenzi mtendaji wa tume ya kupigana na ufisadi pamoja na wakili mkuu Shadrack Mose. Juliet Chepkoech, Look Up TV.